Mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Chuo Kikuu cha Nairobi tangu jadi kimetikwa hadhi ya juu kutokana na ubora wake wa elimu, ila sasa baadhi ya wanafunzi chuoni humo wanasimulia mahangaiko wanayoyapitia, hasa wale wanaoishi kwenye mabweni. Wanafunzi wengi wamelazimika kuhamia mitaa ya mabanda kutokana na gharama ya juu ya mabweni wanayosema kwamba hawawezi kumudu. Ann Musungu amenakili masaibu ya baadhi ya wanafunzi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Chuo Kikuu cha Nairobi kinapigwa darubini kutokana na mahangaiko wanayowapitia wanafunzi wa chuo hicho ambao wamelazimika kuishi katika mazingira duni kutokana na ongezeko marudufu la ada za bweni. Licha ya chuo hicho kudai shilingi 43,000 kwa mwaka, wanafunzi wanadai hali katika mabweni si ya kuridhisha. Alois Obado, mwanafunzi wa fizikia na kemia chuoni humo, ameamua kupanga chumba kwa shilingi 4,000 kwa mwezi katika eneo la Ng'ando, eneo ambalo limevutia wanafunzi wengi kutokana na bei nafuu.
Cost of accommodation in University of Nairobi is very high, and so it's become very difficult to afford a quality education with high cost of living expenses.
Hali si tofauti kwa Jane Njane, mwanafunzi mwenzake chuoni humo. Ili kupunguza gharama, Jane analazimika kuishi nyumba moja na mwenzake ili kugawana kodi ya shilingi 4,000. Hata hivyo, bado ni mzigo mkubwa kwake kutokana na gharama ya nauli ya kila siku kuelekea chuoni.
Along Ngong Road, the place is too expensive and we can't just manage staying around the school. So we are forced to stay far away from the school, yet you're expected to be in school for physical classes. So we are forced to pay either fee, maybe wake up early if you don't have the fare, not fee fare, to pay for the bus fare up to school.
Licha ya hatari inayowakodolea macho, wanafunzi wengi wameamua kuishi mitaa ya mabanda, wakisema lisilobudi hubudi.
This place is not safe. There is a time I lost my phone just because some goons, I was beaten up by some just men and they picked my phone, everything that I had at that time. So it was very difficult. And now that I don't have any other option, I can't stay in the hostels, the fees are too high.
Kwa mujibu wa Julius Kusa, kiongozi wa wanafunzi wa shule ya sayansi, viongozi wa wanafunzi wanapendekeza ada ya mabweni ipunguzwe hadi shilingi 20,000 kwa mwaka na kuwe na mfumo unaowaruhusu kulipa polepole. Utata huu unawakosesha usingizi wanafunzi wa vyuo vyote chini ya Chuo Kikuu cha Nairobi, wakisalia kushikilia tumaini finyu kuwa uongozi wa chuo hicho utaingilia kati kupunguza ada na kurejesha hadhi ya maisha ya wanafunzi chuoni. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba katika taarifa ya hivi